Iona na imetupa taswira kuelekea mchezo wa robo wa nusu finali wa CRDB. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwako, lakini pia unaona ugumu?
Kwanza niwapongeze Singida, wana kikosi kizuri sana, na Singida wakiwa serious na mechi wanatoa game tough nzuri. Umeona leo wao wametoa mchezo mzuri sana, yaani game ilikuwa nzuri sana. Segi Pocom wao, Asabada wao, bonge moja ya mchezaji. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anasumbua kwenye eneo la kiungo. Ni timu fulani ambayo ina quality wachezaji wakubwa sana. Asabada, Elvis Rupia, Tabita Anthony, unaona wanavyocheza. Morris Chuku kwenye maeneo yao. Fantastic. Ni wachezaji, ni timu bora sana. Lakini wakikutana na Yanga, siku ugonjwa gani unawapataga? Yaani Singida hii ingekuwa ikikutana na Yanga, Yanga anakufa bao 3 mpaka bao 4. Leo unaona sisi tulikuwa tunaomba dakika ziishe. Yaani tulikuwa tunaona leo dakika ziishe. Zile dakika 5 refa kaongeza. Benchi zima tumesimama, mashabiki wote tumeshauti. Tutamani refa aongeze dakika 2. Ni kwa sababu ya aina ya ubora ambao wameonyesha leo Singida. Nimependa namna ambavyo mkoa wapinzani wa kweli. Wameonyesha mpira, wamecheza vizuri, na sisi tumecheza vizuri, ingawa tumetoka kwenye mechi ngumu, mechi ya fainali, wachezaji wengi walikuwa wamechoka, umeona mtu kama Steven Desse Mukwala, unaona hata leo Jean Charles Ahoua mikimbio haikuwa bora kama kipindi kama fainali. Umemaliza kucheza fainali leo, unakaa siku ya kwanza, unapumzika siku moja, unakutana na mechi intense kubwa kama hii. Obviously huwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo nishukuru tu kwa kupata hii alama 3 kwa bao 1, otherwise tungepoteza mchezo. Ni Mungu tu amesaidia na ubora ambao tulikuwa nao hatimaye tuweza kupata alama 3. Kikubwa tunashukuru Mungu kwa mchezo wa leo, isipokuwa ratiba yetu imekuwa ni ngumu sana. Wewe fikiria baada ya fainali timu imepumzika masaa 24 tu kuelekea mchezo wa leo mgumu dhidi ya Singida Black Stars ambayo imeshajihakikishia nafasi ya kucheza kimataifa msimu ujao. Singida ni wazuri sana, wana quality wachezaji wote, lakini nimemtoa kwenye heshima mchezaji Jonathan Sowah. Leo hakuwa muungwana. Obviously umeona matukio mengi ambayo amecheza sio matukio ya kimpira. It is not professional. Yaani amecheza mpira kama vile anacheza Ndondo Cup, mpira wa kihuni. Anakanyaga wachezaji ovyo, alafu anajigamba kabisa yeye, nimekanyaga unasemaje? Anashout na mashabiki. Of course professional player hataki kuwa vile. Nadhani uongozi wa Singida Black Stars ni wakati wa kukaa na Jonathan Sowah kumwambia aina ya mashabiki tuliopo, huruka tulionao hapa Tanzania, vile sivyo ambavyo anatakiwa kuact mchezaji mkubwa kama yeye. Ni mchezaji mzuri lakini nidhamu tu leo hakuwa nayo. Otherwise mchezo ulikuwa ni mzuri, tumefurahi mchezo umekuwa bora na hatimaye tumetoka na alama 3. Tunajipanga kuelekea mchezo mwingine dhidi yao. Mchezo wa pili utakuwa mgumu sana sana. Kama kuna maeneo ambayo mwalimu Fadlu anataka kurekebisha, kwanza ni eneo la kiungo ambalo linaonekana kuzidiwa na Segi Pocom, Asa Baba pamoja na Marouf Tchakei ambaye alitoka kipindi cha kwanza baada ya kuumia. Eneo lingine la kufanyia marekebisho ni eneo la mbele. Kwenye finishing. Umeona tumetengeneza nafasi 4, lakini nafasi moja tu ndio ambayo Steven Desse Mukwala ametumia kufanya kuweza kumaliza bao. Lakini tulikuwa tuna uhakika wa kupata mabao mawili mpaka matatu siku ya leo kama eneo letu la ushambuliaji litakuwa na hatari. Kwa hiyo maeneo ya kufanyia homework mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ni eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, lakini pia eneo la defensive ambayo ameonekana alikuwa bora sana kuifungua defense yetu kulikaribia lango. Tungeongezeka kama dakika 10 hapa leo, inawezekana tungeongea mengineyo kabisa.
Dokta, nikurudishe nyuma kidogo. Juzi Young Africans walikuwa na shughuli Kahawa Day, wakifurahia nyewe kufungwa, kukosa kombe, na jezi za Berkane zimevaliwa pale. Kwako umelipokeaje tukio hili likiongozwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe?
Sio tukio zuri, wala sio tukio la kimchezo. Yaani kote wewe hali unajua mpira wa Afrika jinsi ulivyo. Wewe ushakwenda Morocco kawakuta Raja Casablanca wanasherehekea na wapinzani wanaofunga Wydad Casablanca. Huwezi kukuta. Leo kiongozi wa klabu kama Ally Kamwe anavaa jezi ya RS Berkane. Kwanza ni utovu wa nidhamu. Pili ni ukosefu wa weledi na maarifa. Wewe ni klabu, ni kiongozi wa klabu, manake ni representative wa brands zote ambazo zinaidhamini klabu yako. Maana yake wafikiri GSM wajisikiaje? SportPesa ambao wanadhamini Yanga Afrika wajisikiaje? Maana yake wamenyimwa haki ya kuwa entertain au ya kuwa promoted na afisa habari wa klabu ya Yanga. Wewe unavaa brand ya timu nyingine sio kuhusu. Ni ukosefu wa maarifa. Ally Kamwe kitu ambacho kifanya sio cha kiungwana, sio cha kimchezo. Utani wetu wa Simba na Yanga uendelee kuwepo. Upinzani wetu wa jadi wa Simba na Yanga uendelee kuwepo, lakini sio kwa mizania hiyo. Leo unaandaa kahawa bora na unaandaa party ya kwenda Zanzibar kusherehekea na Waarabu. Okay, yes, Wametufunga na taji wamechukua. Wewe unalipwa shilingi ngapi baada ya sisi kufungwa? Wewe unalipwa shilingi ngapi baada ya sisi kutolewa na Waarabu RS Berkane? Vitu ambavyo wanapaswa kufanya wakina Mwalimu Yanga wale na wakina hawa wakina Godi Yanga mwenye ndevu kama za mchicha kama za kwangu na wakina Kevo, yeye anafanya msemaji level kubwa, msemaji ni level kubwa tena kwa klabu kubwa kama Yanga Africa. Yanga Africa ni moja ya klabu kubwa Tanzania, unaelewa vizuri? Leo unakuja kuidhalilisha, unavaa jezi ya Waarabu, unakuja kwa hawa kahawa za vijiweni, unafanya sherehe Simba kunyang'anya taji. Aibu kubwa, very shame. Ni aibu kubwa. Ni hata bosi wako wamwambia. Yaani kitendo ambacho kifanya Ally Kamwe sio kitendo ambacho kinatakiwa kufumbiwa macho. Ni kitendo cha hovyo, sio cha kiungwana, na anapaswa kurudi darasani ajifunze namna ambavyo anaweza akatoa utani ambao utani wake hauathiri brand ambayo anazisimamia ambazo yeye kama msemaji wa klabu yake. Unaona vizuri? Kwa hiyo kimsingi Yanga Afrika hawana kitu cha kutufikia. Sisi ni bora kushinda wao. Msimu huu hawakuwa bora, ndio maana wameishia hatua ya group stage. Sisi tumekuwa bora, ndio maana tumefika finali na leo tumecheza mechi nyingine, tunajiandaa kucheza nusu finali tarehe 31 dhidi ya Singida na hatimaye kwenda lini? Kwenda finali ya FA. Msimu ujao kombe la CAF linakuja Tanzania.
Mohamed, wakati Simba Sports Club, Young Africans walivyoenda fainali kwenye kombe la shirikisho, baada ya kupoteza ile fainali yao, kumbukumbu zako nyinyi mlifanya nini?
Baada ya kupoteza finali ya kombe la shirikisho la juzi.
Young Africans dhidi ya USM
Yanga alipopoteza
ilikuwa ni fainali ile, mlifurahi?
finali jinsi tulifurahi. Tulifurahi lakini hatukuvaa jezi. Wewe ushakuna mimi nimevaa jezi.
Mlifanya nini
Uliona mimi nimevaa jezi ya Mbeseja. Ushaona?
nyinyi kama Simba mashabiki, mlifanya nini kwa Yanga?
Tulifurahi kwa Yanga ndio, lakini hatukuvaa jezi. Na hatukufanya party.
Dokta,
Kama kuna clip yoyote inaonekana mshabiki wa Simba au kiongozi wa Simba alifanya party baada ya Yanga kukosa ubingwa, nipatie, mimi nakupa milioni 1 sasa hivi. Haipo clip wangu, kama ipo toa. Haipo. Tulifurahi Yanga kupoteza taji, lakini hatukufanya party wala kuvaa jezi. Hivi wewe mimi nimevaa jezi ya Somaja au ushavaa jezi ya mpinzani wa Yanga kimataifa? Lini ushakuona?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Na kuna swali, lini umeona Ahmed Ally kavaa jezi ya USMC Aja, US Aja au TP Mazembe au Sierra Sudan au timu yote ambayo Yanga? Ahmed Ally anavaa jezi ile ya mpinzani. Lini umeona?
kwa hiyo unataka kusema kwamba utani uwe na mipaka.
Utani mipaka yake. Hawa wenzetu Yanga utoto mwazidi. Yaani Ally Kamwe na kikundi chake kile cha Ufesa, utoto ni mwingi mwazidi. Ndio maana wanafanya vitu ambavyo havina logic. Unajua mtu mzima mwenye akili timamu huwezi kufanya utoto kama ule. Hata Mungu. Ni aibu kwa timu kubwa kama Yanga Africa. Hivi unajua Yanga Africa ni majani wenzetu kwa Tanzania. Na ndio timu ambazo zinategemewa. Simba na Yanga ndio taswira mpira wa nchi hii. Lazima hata wanaoviongoza wao wana weledi na maarifa hali ya juu sana. Kiongozi kama hiyo kufanya vile utoto ni utoto wa hali ya juu sana. Kimsingi ni aibu kwao, wanapaswa wajifunze kwa Simba, wajifunze kwa Ahmed Ally, wajifunze kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Unaelewa vizuri? Kwa mambo yao. Kikubwa tunajiamini kwa timu bora msimu ujao tunaamini kwa sajili ambazo Mohamed Dewji Mo ameniambia anakwenda kusajili klabu ya Simba. Kwa sajili ambazo Mo Dewji tajiri ameniambia Simba msimu ujao inachukua taji la Afrika. Believe me or not. Huo ndio kweli.
Sawa. Bana, naambiwa.